Mimi naitwa Fabiana Emmanuel na watoto wangu wawili hapa, mmoja yuko baby class, mwingine grade 3. Sasa leo tulikuwa tumeandikiwa tu barua watoto walivyofunga shule kwamba tarehe ya leo tuje kuchukua matokeo. Barua zile walizokuja nazo hazikuwa na tarehe ya kufungua shule. Tuliambiwa tutajulishwa leo. Lakini cha ajabu leo tumefika wazazi kuchukua matokeo, tunapewa taarifa kwamba shule inafungwa. Tukasomewa barua hapo, sijui wanasema imetoka kwa Mama Lwakatare, lakini ni kama kipeperushi tu. Maana hakina sahihi yake wala muhuri sijui wa mkurugenzi wa St. Mary's, ni kipeperushi tu kwamba shule inafungwa, sababu zenyewe hazieleweki, kwamba sijui majengo mara sijui anahitaji unani ukarabati, kwa hiyo hatuelewi
Kwa kweli nimesikitishwa sana na uongozi wa ngazi za juu wa shule ya St. Mary's kwa maamuzi ya kuifunga shule kwa ghafla na bila taarifa yoyote. Cha kusikitisha ni kwamba hata serikali yenyewe ilikuwa haijui kuwa shule inafungwa. Taarifa hizi zimekuja juu juu tu na hatujui hatima ya watoto wetu tunawapeleka wapi. Tunaiomba serikali, kwa wawekezaji wote wanaowekeza katika shule kama hizi, kama hawana uwezo wa kuwekeza ni bora wasifungue shule, au ikiwezekana shule kama hizi zifungiwe moja kwa moja, kwa sababu unaonekana ni uwekezaji wa ubabaishaji.
tena zote.
Shule zinafungiwa bila taarifa ya serikali, na tunauomba, mimi namuomba waziri husika kama Mheshimiwa Jafo, mimi naamini sana Jafo, uwezo wa Jafo ni mkubwa, hawezi kuwadhibiti hao wawekezaji ambao ni wababaishaji. Hawezi kufungua shule bila taratibu, bila kibali cha serikali. Iweje katika kufunga anafunga bila idhini ya serikali? Serikali haijui kuwa anafunga shule, lakini ghafla tu anatuambia wazazi kwamba leo nafunga shule, mtafute shule ya kwenda. Wawekezaji wababaishaji kama hawa kwa kweli wasingefaa kuwekeza katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Hawa Chuchi, ni mzazi ambaye nina watoto hapa St. Mary's. Kwa kweli hili suala la kufunga shule kwa ghafla namna hii limeniathiri sana na limenifanya kwamba nishindwe kwamba nawafanyaje watoto wangu, kwa sababu kuna watoto ambao natakiwa mwakani ni darasa la 4 wameshasajiliwa kwa shule nyingine, wengine mwakani ni darasa la 7 wamekwisha kusajiliwa kwenye database shule nyingine. Inanilazimu mimi watoto wangu kurudia mwaka mmoja nyuma, darasa la 4 akarudie tena darasa la 3 kwenye shule nyingine, darasa la 7 ambaye anatakiwa kuwa la 7 mwakani anatakiwa akarudie kwenye shule nyingine kama darasa la 6. Nimepoteza ni gharama za uniform na pia kumfanya mtoto wangu ashindwe kuseta na kushindwa kufanya vizuri katika masomo yake. Naiomba serikali isimamie hili swala, wazazi na uongozi ukae uongee na swala liweze kukaa sawa na masomo yaweze kuendelea.
Mimi nafanya kazi kama mwalimu mkuu. Kwa hiyo nilipata maelekezo kutoka juu kwamba kwa sababu shule ina watoto wachache na haiwezi kujiendesha, sasa uongozi wa juu ukaona ni bora ishidishe huduma hiyo kwanza, baadaye ndio wafanye advertisement, na vile vile kuna mambo ya ukarabati mkubwa yanatakiwa kufanyika humo ndani. Kwa hiyo wakaona ndio fursa inayoweza kupatikana ya kufanya ukarabati na vile vile kutangaza ili kuanza upya.
Mimi naitwa Mwalimu Ephraim Majinge, afisa elimu jiji la Mwanza, shule za msingi. Kama mnavyofahamu, leo ni Jumamosi, shule za St. Mary's imeita wazazi kuja kuchukua matokeo ya watoto wao. Baada ya wazazi kufika, wanapewa matokeo, afu wanapewa tangazo rasmi kwamba shule imefungwa, haina uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo wazazi wakarayoti, wakagoma kwamba hii kitu sio ya kawaida. Kwa hiyo ndo wakapiga simu kwa viongozi, wakapiga simu kwa mkurugenzi, wakapiga simu kwa mkuu wa wilaya, na mimi kwa sababu nilikuwa karibu sana hapa, ndio ikabidi niwahi kuja hapa. Shule zinafunguliwa kwa utaratibu na zinafungwa kwa utaratibu. Shule hizi zimesajiliwa na kamishna, na wakati wanasajili hizi shule walifuata taratibu zote. Kwa hiyo na kufunga lazima wafuate taratibu. Kwa hiyo kwa sababu leo ni sio siku ya kazi, tulichoamua ni kuunda timu ndogo ya wazazi ambao tutakutana na uongozi wa shule na uongozi wa St. Mary's siku ya Jumatatu ofisini kwa mkurugenzi, ili tuweze kuhakikisha kwamba haki inafuatwa na taratibu za serikali zinafuatwa. Hatuwezi kufunga shule kienyeji kiasi hicho. Wito kwa wazazi kwanza wawe na amani. Wawe na amani, serikali ya awamu ya tano wanaifahamu. Mambo yake yamenyooka. Kwa hiyo watapata taarifa kupitia kwa ile kamati ndogo. Shule zinafilisika ndio, lakini kuna taratibu za kufunga shule. Huwezi kufunga shule ghafla. Mzazi hana notice ya muda fulani ya kujiandaa. Wewe unamwambia tu kesho ahamie shule nyingine. Huo sio taratibu kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.